Mambo vipi mtazamaji, kupitia channel yako pendwa kabisa ambayo inakuletea vitu ambavyo vingi unakuwa hauvijui ni kitu gani kimetumika. Sasa angalia hiyo style ya dance mtazamaji. Nafikiri unakuwa umenipata vizuri kabisa kwenye ngoma ya Baba Lao kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye anafanya vyema kabisa. Kwanza huyu mtu ameshutumiwa kwanza kutoa ngoma hii. Hii ngoma ni ya msanii ambaye ametokea Nigeria, ameikopi jinsi ilivyochezwa na nini. Tachana na huko. Sasa leo nataka nikuonyeshe ishara ambazo zimetumika za Kifreemason. Kwanza kabisa ukitazama ile dance ya mwanzo niliyokuambia, lakini pia tazama hii hapa jinsi alivyokaa hapa Diamond, ni kama yuko na mafuvu au maiti imevikwa sanda. Hizi zote ni ishara zote za Kifreemason. Lakini pia ukitazama nguo aliyoifunga hapa imekuwa kama ina alama ya gold, mbali na gold, lakini kuna watu ambao wamejifunika kama vile yani ni uchawi fulani, ni ushirikina fulani, na hizi zote ni aina fulani hivi za Kifreemason ambazo wanazitumia kwa sababu hii rangi yenyewe ya gold, na ndio maana ukiangalia manani yao, macheni yao mengi, watu mikufu yao mingi ni ya gold ambayo ndio wanaitumia sana Illuminati na Freemasonry. Kwa hiyo hiki kitu na huu wimbo, mtu mwingine anaweza sielewe ninachokizungumza, ila ninachokuambia ni kwamba huu wimbo umetawaliwa na ishara nyingi sana za Kifreemason. Kwanza ukitazama kabisa kwenye ile sehemu ambayo anacheza, wakina Mose Iyobo wamejifunga kama vile wako mwezini. Ile aina ya kucheza ni aina ya mziki ambayo alikuwa anaufanya au ni style ambayo alikuwa anaifanya Michael Jackson. Hiyo ndivyo alikuwa anaitumia. Lakini pia ukitazama hawa watu wengine ambao wamemzunguka hapa Diamond Platnumz ni kama vile watu wamefungwa kama sanda, amefunga, amevaa tai kama vile mtu kafariki alafu kafungiwa kaweka. Ni style nzuri, lakini ninaweza kusema ni idea nzuri, ni creativity nzuri, lakini bado hizi zote ni ishara za Freemason ambazo wanazitumia na ni vitu vyao kuweka power ili watu waendelee kuvitumia, na wengine yawezekana pengine usijue nini kinachotumika na kwa nini iko hivyo, lakini mtazamaji, hivyo ndivyo Illuminati wanavyofanya kazi na ndivyo wanavyotumika. Tazama jinsi alivyokaa hapa Diamond. Yaani wewe unaweza usielewe yupo katika mazingira gani, lakini ukweli ndio huo kwamba hawa watu wanatumika katika kuleta nguvu tofauti tofauti na kuleta imani nyingi sana au nguvu nyingi sana katika mambo yao ili tu mambo yao yakae sawa na yawe vizuri. Tunaweza tukasema ni ya creativity ya utengenezaji wa video, lakini bado mtazamaji, hizi zote ni nguvu za Kifreemason ambazo zinatengenezwa, alafu anaambiwa msanii fanya hivi kwa sababu ndivyo anavyotaka wao. Mtazamaji, najua umekereka. Toa maoni yako hapo alafu niambie nini mtazamo wako kuhusiana na hii video ambayo ameitengeneza director Kenny. Wewe tuambie mtazamo wako ni nini. Asante ulikuwa nami Msadati, usisahau kusubscribe.